Na mtazamaji, waumini wa dini ya Kiislamu wameungana kusherehekea sikukuu ya Eid al-Adha nchini. Kwenye sherehe hizo, wanasiasa wametoa wito kwa wabunge kutopitisha mswada wa fedha wa mwaka 2024. Jeffrey Nyongesa na mseto taarifa kutoka mashinani.
Kwa mara nyingine, jamii ya Waislamu waliungana kusherehekea sikukuu ya Eid al-Adha. Ni siku ambayo wanaisherehekea Mtume Abrahamu ambaye alikuwa ameelezwa atoe mwanawe Ismaili kafara.
Katika hii siku tunajua kwamba kuna makundi kadhaa, wengine wenzetu watafunga kesho. Sote Waislamu tuweze kujumuika, sote ni ndugu moja, wala watu wasitukanane.
Kwenye sherehe hizo, aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amesema mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025 utakuwa mzigo na kuwafilisisha Wakenya.
Kuna wengine nimesikia wakisema, "Oh, I report to one man, not even a political party." For once, listen to the voices of the people. Watu wanazungumza, husikii.
Hayo yakijiri, viongozi kutoka kaunti ya Kitui wanaitaka serikali kuhamisha jela kuu ya kaunti ya Kitui kutoka katikati mwa mji huo ili kutoa nafasi ya upanuzi na pia ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Wakati huo huo, wajenzi wa nyumba za kibinafsi wameitaka serikali kuangazia bei ya bidhaa zinazotumika kwenye shughuli nzima ya ujenzi. Wadau katika sekta ya biashara wameitaka serikali kutumia mifumo ya kidijitali kuboresha huduma mbalimbali kwa umma.
Automation is key and it transforms businesses completely.
Na zaidi ya mahafala 100 akina mama hapa Nairobi wafuzu baada ya kupokea mafunzo ya namna ya kukuza na kuendeleza biashara za kila aina.
We came up with an initiative, an entrepreneurship initiative, because this is how we believe we can support women in economic and social advancement.
Geoffrey Nyongesa, NTV.